Kwa majina anaitwa Christabella George Mihayo, mkimbiza mwenge kiwilaya katika wilaya ya Kibaha mwaka 2025. Tumefanikiwa kuukimbiza Mwenge wa Uhuru kilomita 92 na kupitia miradi 13. Tulitembelea miradi mbalimbali ikiwemo mradi wa maji RUWASA kata ya Kwala wenye thamani ya shilingi bilioni 1.494, mradi wa vifaa tiba wenye thamani ya shilingi milioni 300 katika hospitali ya wilaya ya Kibaha iliyopo kata ya Kawawa, mradi wa kiwanda cha kutengeneza majokofu kata ya Kwala, mradi wa kikundi cha vijana ufugaji wa kuku wenye thamani ya shilingi milioni 50, mradi wa mazingira na matumizi ya nishati safi ya gesi shule ya sekondari ya wasichana Ruvu, mradi wa barabara kiwango cha zege, mradi wa madarasa mawili shule ya msingi Uhuru kata ya Kawawa wenye thamani ya shilingi milioni 50, mradi wa shule ya Amali kata ya Ruvu wenye thamani ya shilingi bilioni 3.2. Jumla kuu ya miradi yote iliyotembelewa na Mwenge wa Uhuru katika halmashauri ya wilaya ya Kibaha 2025 ina thamani ya shilingi bilioni 10.5.
Ndugu wananchi, kama tunavyoelewa, Mwenge wa Uhuru umebeba ujumbe mkuu maalumu uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 chini ya kauli mbiu isemayo jitokeze kushiriki uchaguzi mkuu wa mwaka 2025 kwa amani na utulivu. Na moja kati ya ujumbe wa kudumu huo niliosema mapambano dhidi ya rushwa, chini ya kauli mbiu isemayo kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu. Mwenge wa Uhuru oye!
Hakika nimefarijika sana kwa hatua hii ambayo nchi yangu inafanya mambo makubwa katika upande wa miradi. Naipongeza sana serikali yangu ya awamu ya 6 inayoongozwa na Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan. Rai yangu kwa wananchi, twende tukaitunze miradi hii, faida yake ije kuwanufaisha na vizazi vijavyo. Ewe ndugu mwananchi na mzalendo wa taifa hili la Tanzania, usisite kutoa taarifa kwa mamlaka husika pindi uonapo dalili au vyanzo vya uhalifu na uharibifu kwenye miradi wowote. Tanzania ni mimi, Tanzania ni wewe, Tanzania ni kiongozi na wananchi wake. Tuzilinde rasilimali zetu, tuilinde miradi yetu na tuwalinde viongozi wetu. Mungu abariki viongozi wetu halmashauri ya Kibaha. Mungu ibariki Tanzania.